Ona ana present kupitia kompyuta, mimi niliona labda ana create difference kwamba wazee wamesoma kutoka kwenye makaratasi, sisi tunasoma kwenye kompyuta, lakini wamekuja na kitu kikubwa sana ambacho nadhani kilikuwa ni kilio kwa CPT kwa muda mrefu. Tunashukuru sana. Tumsifu Yesu Kristo. Hongera sana vijana katika ujumla wenu, kazi iendelee. Sasa tumemaliza katika upande wa kutoa taarifa majimboni pamoja na TMCS. Sasa naomba nimkaribishe katibu, naona na mweka hazina, lakini tutaanza na katibu atusomee yatokanayo na mkutano uliopita, lakini pia na ripoti ya taifa. Karibu Mwalimu Edward, ya unaweza ukakaa hapo. Lakini kwa sababu hii ni team, ni nani, ni taarifa yetu sisi wote, afike mbele kabisa.
Mheshimiwa Baba Mlezi Father Viki, Mheshimiwa Father Njaule, waheshimiwa viongozi wa CPT Taifa na wajumbe wa mkutano. CPT,
Mungu kwanza.
Mungu kwanza.
CPT.
Basi naomba nitumie nafasi hii kuwaleteni ripoti ya kazi ya utume wa CPT Taifa kwa kipindi cha kuanzia Novemba 2023 hadi Disemba 2024. Utangulizi. Tunapokutana tena tangu mwaka jana, tuna lazima ya kuanza kumshukuru Mungu kwa yote aliyotukirimia katika utume wetu kwa kipindi chote cha mwaka mzima. Ni wazi ni kwa uwezo wake tu kila mmoja ameweza kutenda na kutimiza wajibu wake katika kutekeleza maazimio na malengo ya utume wa CPT. Ndani ya kipindi hicho tunamshukuru Mungu kwa mafanikio tuliyoyapata, ikiwa ni pamoja na ongezeko la majimbo yenye CPT na CPT kutoa mchango wake katika nyanja mbalimbali za kijamii na hasa kwenye mchakato wa dira ya 2050. Ni matumaini yetu kuwa ni mengi pia yamefanyika katika ngazi za majimbo na parokia. Kiujumla, kuhusu utume, vipaumbele vya utume vimeendelea kuongozwa na mafundisho ya kanisa kuhusu jamii yakitafsiriwa katika utekelezaji wa maazimio ya mkutano wa kitaifa uliofanyika mwaka jana Novemba 2023. Kwa upande wa kanisa, tunaendelea kumshukuru Mungu na hasa kwa kuendelea kuongeza watendakazi katika shamba lake. Kwa mwaka jana tarehe 19 Oktoba 2023, Baba Mtakatifu Francisco alimteua Padre Eusebio Samuel Kiando kuwa askofu mpya wa Jimbo Katoliki la Njombe. Uteuzi huo ni kufuatia aliyekuwa askofu wa jimbo hilo hayati Askofu Alfred Leonard Maluma kufariki kwa ajali tarehe 6 Aprili 2021. Sherehe za kuwekwa wakfu zilifanyika tarehe 21 Januari 2024. Hongera sana Baba Askofu na hongera sana wanajimbo la Njombe. Tarehe 19 mwezi wa 10 2023, Baba Mtakatifu Francisco alimteua Padre Jovatus Francis Mwijage wa Jimbo Katoliki Bukoba kuwa askofu mpya wa jimbo hilo. Uteuzi huu unatokana na kustaafu kwa Mhashamu Askofu Desiderius Rwoma. Tarehe 9 mwezi wa 3 2024 ulifanyika uteuzi wa Mheshimiwa Padri Godfrey Jackson Mwasekaga kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Mbeya, na ibada ya kuwekwa wakfu ilifanyika tarehe 26 Mei 2024 jimboni Mbeya. Aidha, yamefanyika mabadiliko ya uongozi wa TEC ukiwa ni mwendelezo wa utamaduni wake wa kubadilishana nafasi za uongozi kila baada ya miaka mitatu. Japo mara nyingi utamaduni umekuwa ni kwamba uongozi husika unamaliza awamu mbili, yani miaka 6. Kwa awamu hii viongozi waliochaguliwa ni Rais Askofu Wolfgang Pisa, askofu wa Jimbo Katoliki Lindi. Makamu wa Rais ni Askofu Eusebius Nzigilwa, askofu wa Jimbo Katoliki Mpanda. Pia Padri Charles Kitima alichaguliwa kuwa katibu mkuu wa baraza na Padri Chesco Msanga aliteuliwa kuwa naibu katibu mkuu. Kitaifa, tumeendelea kushuhudia jitihada mbalimbali za kimaendeleo zinazochukuliwa na viongozi. Kwa upande mwingine, jitihada hizo zimekuwa zikizua mivutano na maoni mbadala kwa wadau wakishauri baadhi ya maamuzi kuangaliwa upya. Hii ni pamoja na mkataba wa kubinafsisha sehemu ya bandari kwa kampuni ya DP World na ule mchakato wa kuhamisha Wamasai kutoka Ngorongoro. Aidha, kwa kipindi hiki kama taifa tumekuwa kwenye mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Mchakato huu nao umeibua maoni mseto kwa namna maandalizi ya awali yalivyofanyika, kuanzia kwenye mabadiliko ya tume ya uchaguzi, sheria na kanuni za uchaguzi, mchakato wa kujiandikisha, kampeni, upigaji wa kura, uhesabuji mpaka utangazaji wa matokeo. Na ni wajumbe wanayo mengi ya kushirikisha kadiri walivyoshiriki kushuhudia na kushuhudia kwenye maeneo yao. Kipekee, uongozi wa CPT Taifa unasikitika kumpoteza Mzee Method Kashonda, mwana CPT na kiongozi wa muda mrefu kwa nafasi ya mweka hazina wa CPT jimbo la Dar es Salaam na taifa. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina. Uongozi. Kamati tendaji ya CPT Taifa inaundwa na wafuatao: mwenyekiti Ndugu Thomas Brash, makamu mwenyekiti Gertrude Kahumba, katibu Luciana Kapinga, katibu msaidizi Edward Ludengama, huyu anayesoma ripoti hii, na mweka hazina Prosper Mzee. Viongozi hawa wanaungana na viongozi wa CPT jimbo la Dar es Salaam, Lucy Nambuo na Peter George, pamoja na waratibu Mariam Kesi na Tegemeo Patrick kuunda kamati ya taifa chini ya uongozi na ushauri wa Padri Vicky Mission, mshauri wa CPT Taifa na Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kazi za utume. Vikao vya kamati ya taifa. Kamati ya taifa imeendeleza utaratibu wa kufanya vikao vyake vya kikatiba kila mwezi. Mahudhurio na ushiriki yalikuwa ya kuridhisha. Mkutano wa kitaifa. Tofauti na miaka mingine ambayo mkutano wa kitaifa hufanyika kwa siku mbili, mwaka jana mkutano huo ulifanyika kwa siku moja na siku ya pili ilitumika kwa ajili ya CPT Day. Mkutano huo ulifanyika tarehe 17 Novemba 2023 Mbagala Spiritual Center. Mada ya tafakari ilikuwa ni uhai wa CPT na changamoto zake. Katika mkutano huo majimbo 11 yaliwakilishwa. Mada za tafakari: msingi na umuhimu wa utume wa CPT. Mada hii ya awali ilitolewa na mshauri wa CPT Padri Vicky Mission, ikiangazia ukweli wa hali halisi ya sasa ambayo sio ya kuridhisha kwa wengi katika huduma mbalimbali, na alisema bayana kuwa Mungu hapendi wala hakubaliani na hali hii. Mungu anatutaka kuishi kama familia, tukijali na kuthamini utu wa kila mtu. Kupendana ndio utashi wa Mungu na sio kujijali kibinafsi na kusahau wengine. Ndiyo kichocheo kikubwa cha utovu ikiwemo rushwa. Baba aliendelea kuelezea hali ya sasa inaonyesha CPT kufia hasa ngazi za majimbo. Kijumla uhai wa chama haupo, licha ya kwamba mara kadhaa tumekuwa tukipokea ripoti nzuri ambazo hazibebi ukweli wa hali halisi ya utume majimboni. Kijumla uhai wa CPT umebaki ngazi ya taifa na baadhi ya majimbo machache ambako nako uhai huo unaonekana kwa misimu. Mlezi anaendelea kueleza kuwa vile vile kuna maeneo, majimbo na parokia ambako nguvu nyingi zinatumika kutafuta wanachama wapya tu, hali inayopelekea wakati mwingine kujikuta wanapoteza waliokuwepo. CPT kutumika kama chombo cha kuhamasisha kutafuta michango na wengine kuona ni kikundi cha watu fulani, wanasheria, wazee, wasomi na kadhalika. Pia kuna majimbo ambayo hakuna uongozi Ama kuna kiongozi mmoja tu, wawili au watatu, wale wale kwa muda wote. Katika mada yake aliziainisha changamoto na iliyo kuu kabisa ilikuwa ni kukosa roho ya uwajibikaji na maisha ya ushuhuda, ukosefu wa uongozi, kutokuwa na mpango mkakati wa kipaumbele, kutokuwa na mpango wa utekelezaji wa maazimio na kutoyaelewa mafundisho ya kanisa kuhusu jamii na ukosefu wa vyanzo vya uhakika vya fedha za kuendesha utume. CPT Day Don Bosco. Shughuli hii ilifanyika siku ya pili ya mkutano wa kitaifa ambayo ilitengwa mahususi kwa ajili ya kufanya misa ya shukrani kuadhimisha miaka 40 ya utume wa CPT. Siku ilianza kwa adhimisho la misa takatifu iliyoongozwa na mkurugenzi wa utume wa walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam Padri Vitalis Kasembo, na mahubiri yatolewa na Padri Joseph Matumaini, ambapo Padri Matumaini alihimiza wanataaluma kujibidisha zaidi kutumia karama zao kwa ajili ya utume. Aliwasihi wana CPT kuweka maoni yao katika utekelezaji badala ya kubaki katika maandishi na machapisho zaidi. Aidha, katika kufafanua zaidi utume wa CPT, maelezo ya viongozi wa huduma mahususi yalitolewa, kwa maana kwamba CPT imeendelea kutoa huduma za afya, ushauri wa kisheria, ushauri nasaha na wachumi walitoa maelezo kwa kifupi juu ya huduma hizo na kualika washiriki kusaidia kueneza habari hii njema ili iweze kuwafikia wengi zaidi. Ufafanuzi huo ulienda sambamba na zoezi la utoaji wa huduma. Washiriki wengi walijitokeza kupata huduma hizo. Huduma za kitaaluma. Miongoni mwa huduma za kitaalamu zinazotolewa kwa sasa ni pamoja na ushauri nasaha kama nilivyokwisha kueleza, wa huduma ya afya na ufundishaji wa dini mashuleni. CPT Taifa kwa kushirikiana na CPT Jimbo Kuu la Dar es Salaam imeendelea kushirikiana kuratibu utoaji wa huduma hizo kwa kuzitembelea parokia kadha wa kadha. Katika jimbo la Arusha, huduma za kitaalamu hutolewa siku ya Mtakatifu Thomas More inayoandaliwa mwezi Juni. Kwa jimbo la Kondoa, licha ya kuwa jimbo hilo ni changa kwenye CPT, tayari wameanza kutoa huduma ya ufundishaji wa dini mashuleni na wanajipanga kuendelea na huduma nyingine. Jimbo la Kayanga wameanza huduma ya ufundishaji dini mashuleni na hasa kupitia makatekisa na baadhi ya walimu. Kamati maalum ya Think Tank yenye wajumbe wanaendelea na tafakari endelevu wakijikita zaidi juu ya dira ya mwaka 2050. Na ikumbukwe utoaji huduma hizi unafanyika kwa majitoleo kama shukrani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Ziara majimboni. Jimbo Kuu la Mbeya. Kwa idhini ya uongozi wa jimbo, jitihada mbalimbali zikiongozwa na Mzee Malima zinaendelea kufanyika. Kwa kipindi hiki wametekeleza ujumbe wa Laudato Si kwa vitendo. Kwa kushirikiana na IKMIKA walitoa mafunzo ya utunzaji wa mazingira ikiwa ni pamoja na kuwapa miche ya parachichi, ya miti na ya vivuli vijana na wanakaya wa parokia ya Kisa na Mpuguso. Mpaka sasa wameotesha miti 38,000 kwenye maeneo ya parokia na shule. Katika jitihada za kuwashirikisha vijana, wameanzisha programu ya utalii Katoliki kwa lengo la kuamsha hali ya vijana kiuchumi na kuwashirikisha kuyatunza na kuyalinda mazingira kwa mtazamo wa mafundisho ya kanisa kuhusu jamii. Jimbo la Kigoma. Jimbo la Kigoma lilifanyika ziara tarehe 22 Juni 2024 katika siku ya kumbukizi ya Mtakatifu Thomas More ambayo ndiyo mtakatifu msimamizi wa CPT. Ndugu Thomas Brash, mwenyekiti wetu wa CPT Taifa, aliongoza tafakari ya siku hiyo akianza kwa kutoa semina juu ya utume wa CPT, na wajumbe walijadiliana mambo mengi kwa mustakabali wa utume wa CPT jimbo la Kigoma. Na kisha walipata wasaa kushiriki kongamano la WAWATA kijimbo. Matarajio ni kuzidi kuimarisha utume hasa Ngazi ya parokia kwenda sambamba na zoezi la kuhamasisha tena programu ya mageuzi vijijini, Village Transformation Program. Jimbo Kuu la Mwanza, jitihada mbalimbali za kuhakikisha utume wa CPT unarejea na kuwa imara zinaendelea vizuri. Katika kuunga mkono jitihada hizo, CPT Taifa imefanya ziara jimboni humo tarehe 1 Disemba 2024. Ziara hiyo imewezesha kuwaunganisha pamoja wadau mbalimbali wa CPT na kupanga namna bora ya kuanzisha upya na kuimarisha utume huu. Utayari wa Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande pamoja na Padre Mlezi wa vyama vya kitume unatia moyo kwa wana CPT kuendelea kwa bidii na jitihada hizo. Tunatumaini jitihada hizo zitazaa matunda. Jimbo la Kayanga, uongozi wa CPT Taifa ulifanya ziara ya kutembelea jimbo la Kayanga tarehe 14 hadi 15 Juni 2024, ambapo waliwezesha kutoa semina kwa washiriki, na semina hiyo ya siku mbili ilijumuisha wawakilishi watatu kutoka parokia zote za jimbo, kwa maana ya mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Pamoja na mambo mengine, semina ilijielekeza kwenye maeneo yafuatayo: salamu za mshauri wa CPT Taifa Padre Vic Mission, maana, nafasi na umuhimu wa CPT, mafundisho ya kanisa kuhusu jamii, utekelezaji wa kazi za CPT, maeneo ya kazi za CPT, huduma zitolewazo na CPT, majadiliano, maswali na majibu, kazi za vikundi, group work, parokia kuwa chachu ya maendeleo, na mwisho maazimio na mpango kazi. Sambamba na semina hizo, viongozi hao walifanya uchaguzi na kupata viongozi wa CPT jimbo. Kwa upande wa maazimio, moja ya maazimio ni ziara za parokia kwa mwezi Agosti, ambapo padre mlezi tayari ametembelea parokia zote za jimbo na wamefanikiwa kuwapata wanachama wa CPT zaidi ya 700. Tuwapongeze kwa makofi wana Kayanga. Aidha, uongozi wa CPT Taifa unatoa shukrani za dhati kwa Baba Askofu Amatius Vincent Rweyongeza kwa kutualika, kutupokea na kutuunga mkono na kuunga mkono jitihada mbalimbali zinazoendelea. Shukrani za dhati pia kwa Padre Nicodemus Byakatonda, mkurugenzi wa utume wa walei na mlezi wa CPT, pamoja na mapadri wote ambao wamesaidia uanzishwaji wa CPT kwenye parokia zao. Tunawashukuru sana na tunaombea Mungu awabariki azidi kuwatia nguvu. Jimbo Kuu la Arusha. Mwaka huu CPT Arusha walifanya kumbukizi ya Mtakatifu Thomas More kwa siku mbili. Kumbukizi hii ilianza tarehe 29 hadi tarehe 30 Juni 2024, ambapo pamoja na mambo mengine yalifanyika maonesho ya shughuli mbalimbali zinazofanywa na CPT Arusha, ikiwa ni pamoja na kutoa huduma kwa wahitaji waliojitokeza. Kilele cha kumbukizi hiyo kilikuwa ni adhimisho la misa takatifu iliyoongozwa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu Isaac Amani. Akitoa neno lake, Baba Askofu aliendelea kuwapongeza kwa majitoleo yao na kuwatia moyo kusonga mbele zaidi katika kutimiza wajibu wao. Tunawashukuru sana. Jimbo la Kondoa. CPT Taifa ilifanya ziara jimboni humo tarehe 29 Juni 2024. Lengo kuu la ziara ilikuwa ni kuzindua utume wa CPT jimbo la Kondoa. Misa takatifu ya uzinduzi wa utume wa CPT ikiongozwa na askofu na jumla ya mapadri 8 wakiongozwa na Padri Richard Marusu, makamu askofu, pamoja na wana CPT zaidi ya 200 kutoka parokia zote za jimbo walishiriki. Katika neno lake kwa wana CPT alisisitiza umuhimu wa nafasi ya wasomi ndani ya kanisa na taifa kwa ujumla. Jimbo Kuu la Tabora. Seminari Kuu ya Kipalapala. Katika jitihada za kuimarisha mahusiano baina ya CPT na seminari kuu, mwezi Februari 2024 tulialikwa kwenda kutoa semina kwa muda wa siku tatu tarehe 12 hadi 14. Fursa hiyo ilituwezesha kushirikiana na kushirikishana mambo mengi tukiongozwa na mada 7 zilizotolewa kwa ufasaha na wajumbe 5 kutoka CPT Taifa. Mada hizo ni hizi zifuatazo: nafasi na umuhimu wa utume wa CPT kwa kanisa, Taifa na jamii ya Tanzania, ilitolewa na mzee wetu Rafael Mlolo. Historia ya CPT na kazi mahususi za utume ilitolewa na mratibu wetu Mariam Kesi. Mafundisho ya kanisa kuhusu jamii, familia, msingi wa jamii na changamoto za leo ilitolewa na mratibu wetu Mariam Kesi. Mafundisho ya kanisa kuhusu jamii, kisiasa na kiuchumi na hali halisi ya Tanzania ilitolewa na Paul Kesi. Dira ya 2050 mchango wa CPT ilitolewa na mzee wetu Pascal Lasei. Nafasi na wajibu wa kanisa katika kuboresha maisha ya watu ilitolewa na Pascal Lasei. Vipaumbele vya kanisa Tanzania leo na vipaumbele vya Kristo ilitolewa na Patrick Tegemeo. Na malezi na ushiriki wa vijana katika utume wa kanisa pia ilitolewa na Patrick Tegemeo. Aidha, kwa masikitiko makubwa tulipokea taarifa ya msiba wa mwana CPT mwenzetu ndugu Deo Nzuki aliyekuwa kiongozi wa CPT Tabora kwa muda mrefu. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Jimbo Kuu la Dodoma. Uongozi wa CPT Taifa ulifanya ziara Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma katika parokia ya Ilazo tarehe 25 Agosti 2024. Katika ziara hiyo ilifanyika semina ya uhamasishaji wa CPT katika parokia hiyo ikijumuisha wana CPT, viongozi wa kamati tendaji pamoja na baba paroko wa parokia ya Ilazo ambaye pia ni mkurugenzi wa vyama vya kitume Jimbo Kuu la Dodoma. Baada ya semina hiyo kilifanyika kikao baina ya mjumbe wa kutoka CPT Taifa na viongozi wa CPT Jimbo Kuu la Dodoma. Kikao kililenga kushirikishana baadhi ya changamoto zinazoukabili utume wa CPT Dodoma na kisha kuweka mipango na mikakati ili kuzidi kuimarisha utume wa CPT jimboni humo. Jitihada hizo zinaendelea kufanywa kupitia kwa maaskofu ili kuweza kuanzisha na kuimarisha utume wa CPT jimboni katika majimbo ya Singida, Ifakara, Bunda, Lindi, Same na Geita. Jimbo Kuu la Mtwara. Ziara ya CPT Taifa imefanyika tarehe 22 Novemba 2024 jimboni humo katika parokia Mtakatifu Paulo Majengo. Ziara hiyo ni kufuatia mwaliko wa Baba Paroko Padre Fulbert Mtunguja kama sehemu ya utekelezaji wa maazimio ya mkutano wa kitaifa kuhakikisha kila mmoja anafanya jitihada za kusambaza utume wa CPT katika maeneo yetu. Young CPT Group ambayo tumetoka kuona kazi zao sasa hivi, pamoja na njia nyingine zinazofanywa na CPT Taifa kwa lengo la kuimarisha utume, CPT iliandaa semina maalum kwa kundi la vijana Young CPT TMCS Alumni kwa lengo la kuwajengea uelewa juu ya utume wa CPT kisha kuwapa jukumu la kuhamasisha utume wa CPT kwa kushirikiana na wana CPT walioko kwenye majimbo watokayo. Semina hiyo ilifanyika tarehe 3 hadi 4 Juni 2024 Mbagala Spiritual Center na vijana kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Jimbo Kuu la Mwanza, Jimbo Kuu la Arusha, Jimbo Kuu la Mbeya, Jimbo Kuu la Mtwara walishiriki. Tunamshukuru Mungu kwamba jitihada hizo zimeanza kuzaa matunda kwenye majimbo wanakotoka. Lakini pia hapa tumeshuhudia jambo la teknolojia ambalo tumeonyeshwa hapa na vijana wetu. Tuwapongeze kwa makofi. Hongereni sana vijana wetu. CPT Task Force. Kwa upande mwingine, kwa nia hiyo hiyo ya kuimarisha utume wa CPT, CPT iliandaa semina maalum kwa kundi dogo la wataalamu. Kundi hili ni kundi la watu wenye uzoefu walioko kazini, wenye mtandao mkubwa na wenye uwezo wa kuwajibika zaidi. Ni kundi linalokusudiwa kuwa kiungo kati ya vijana na kundi la wana CPT wazee. Matarajio ni kuwa kundi hili litasaidia kusukuma utume wa CPT kwa kushirikiana na makundi yote ndani ya CPT. Semina hiyo ilifanyika tarehe 6 Julai 2024 Atman House, Ikijumuisha wataalamu kutoka kada ya sheria, uchumi, afya, mazingira, tehama, elimu, ulinzi na usalama na sayansi ya jamii. Kwa sasa kundi hili linajiandaa kuanza kufanya vipindi kupitia CPT TV kadiri ya taaluma zao, ikiwa ni pamoja na kushirikiana na Kamati ya Taifa ya kuandaa mpango mkakati, yani CPT Strategic Plan, na kushiriki maandalizi ya kongamano la kitaaluma linalotarajiwa kufanyika Februari 2025. Tafakari za Think Tank kwa mchakato wa maandalizi ya dira ya 2050. Kwa kipindi hiki tafakari zimejielekeza juu ya mchakato wa maandalizi ya dira ya mwaka 2050. Mchakato huu ulianza mwaka jana na kupelekea CPT kuandaa mchango wake uliochapishwa kwenye kijitabu tarehe 28 Februari 2024. CPT kwa niaba ya TEC ilipata fursa ya kuwasilisha maoni ya kanisa kwa tume ya dira. Zoezi hili lilifanyika TEC Kurasini hapa tulipo, ambapo wajumbe wa tume ya dira walipokea kwa furaha maoni yetu na kuomba maoni zaidi, hususan upande wa mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Na mnamo tarehe 4 Juni 2024 CPT ilifanya tena kongamano juu ya dira ya 2050. Mara hii kongamano lilijielekeza katika kushauri umuhimu wa kupanga mipango ya uchumi na maendeleo kuanzia chini kwenda juu badala ya mfumo wa sasa wa mipango yote kuanzia juu kwenda chini, kama vile tulivyoona katika mkutano wetu wa tangu jana na tunaendelea nao leo. CPT inaendelea kutoa mwaliko kwa wadau wengi zaidi kushiriki kamilifu kwenye mchakato huu, kwani ni zoezi muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Kongamano la kitaifa juu ya dira ya taifa ya 2050. Kongamano hili lilifanyika tarehe 8 Juni 2024 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo kwa mwaliko wa kamati ya dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050 Bwana Pascal Asei alitoa mchango wake akijikita katika mchango wa wanataaluma wa Kristo Tanzania CPT. Ni imani yetu kuwa mchango wa CPT utazingatiwa kwenye dira ya 2050 inayoandaliwa. TV. Kwenye mkutano wa mwaka jana tulieleza juu ya uanzishwaji wa CPT TV. Chombo hiki maalum kilichoanzishwa kwa lengo la uinjilishaji ili kuwafikia watu wengi zaidi na kuwashirikisha habari njema ya Kristo kupitia kazi za utume wa CPT, ikiwa ni pamoja na kutumika kama maktaba nzuri ya kutunzia kazi zetu za utume, kinaendelea vizuri kama mnavyoona shughuli zao zikiendelea hapa ndani. Kwa sasa tunaendelea na mchango wa usajili, na kipekee tunaalikwa kuendelea kujipanga kukihudumia ili kiweze kutekeleza malengo tarajiwa. Hii ni pamoja kujitoa kufanya vipindi au mada kadiri ya mahitaji au taratibu kuzingatiwa chini ya ofisi ya mratibu wa CPT. Pia kutenga muda wa kufuatilia vipindi mbalimbali vinavyorushwa kila mara. Hapa tunakumbushwa ku like na ku subscribe ili tuweze kupata taarifa zote zinazorushwa katika TV hii ya CPT. Vipindi vya radio, tunamshukuru Mungu, huduma hii imeendelea vizuri na imeendelea kugusa maisha ya watu kwa namna mbalimbali. Elimu, ufafanuzi na ushirikishaji unaofanyika katika kipindi kupitia vipindi vya redio unazidi kuongezeka na kuwafikia watu wengi zaidi. Hali hii pia inatokana na maboresho yanayozidi kufanyika kuwezesha usikivu wa redio Tumaini kuongezeka katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na maeneo ya nje ya jimbo kuu la Dar es Salaam. Na shukrani za dhati ziendelee kuwaendea viongozi wa redio Tumaini pamoja na wataalamu kutoka CPT wanaoendelea kushiriki vipindi vya redio vinavyorushwa kila siku ya Jumanne na Ijumaa kuanzia saa 12:30. Kwa sasa hivi vipindi vinavyoendelea ni juu ya mchakato ilikuwa ni juu ya mchakato wa uchaguzi, lakini pamoja na mchakato wa dira ya maendeleo ya taifa. Vipindi hivi vitaendelea baada ya uchaguzi na baadaye mwakani vitajielekeza juu ya uchaguzi mkuu wa 2025, yani uchaguzi mkuu. Tunawaalika wajumbe wanaotaka kufanya vipindi hivi kabla ya kurejea majimboni waweze kupata utaratibu kutoka kwa mratibu. Kama wana chochote cha kuwasilisha basi wakiwasilishe kabla hawajaondoka. Machapisho mwaka huu hatujaandaa machapisho mapya.
Kazi iliyofanyika ni kuongeza nakala mpya reprint za kitabu cha wito wa kukuza usawa na kitabu cha dira ya 2050. Hata hivyo, uongozi wa CPT unawaalika kushiriki katika kununua, kusambaza na kuhakikisha machapisho yetu mengi yaliyopo sasa yanawafikia wadau wengi zaidi ili wanufaike na utajiri huu wa maarifa uliohifadhiwa kwa njia ya maandishi. Ikumbukwe CPT haifanyi biashara ya vitabu, badala yake inauza vitabu hivi kwa gharama ndogo kabisa ili kuchangia sehemu ya gharama ya uchapishaji, yani printing cost. Kwa machapisho hayo unaweza kununua kama mtu binafsi, parokia, jimbo au hata kuwanunulia ndugu na marafiki. Nakala ziko hapa. Ushirikiano. Jimbo la Dar es Salaam tunashirikiana nao kuhusiana hususan kwenye matukio yanayofanyika jimboni humo. Tunashirikiana vema. Tarehe 24 Mei tulishirikiana nao kufanya forum juu ya dira, na jukwaa hili lililenga kushirikishana juu ya namna mipango ya maendeleo inavyopaswa kuanza chini kwenda juu, bottom up, ile tuliifanya kule Dar es Salaam ya UD. Baraza la Maaskofu TEC, idara ya walei. Kwa muda mrefu tumekuwa na mahusiano mazuri na ya karibu ya ofisi ya katibu mtendaji idara ya walei. Matarajio ni kuzidi kuimarisha ushirikiano huo ili kuhakikisha CPT inazidi kuimarika, na kama hata tulivyoona tangu jana tuko na mababa wa baraza hapa waliotumwa na katibu mkuu, na hata sasa hivi tunaye baba ndani, baba bado yupo, Baba Luko. Tatu, idara kurugenzi ya kichungaji TEC walialika CPT Father Vicky Mission kutoa mada kwenye mkutano wa maaskofu. Pia kwa mwaliko wa katibu mkuu Baba Vicky alitoa mada kwa viongozi wa dini mbalimbali. Mada yake ilikuwa ni juu ya dhima ya viongozi wa dini katika kuleta maendeleo ya taifa. Na nne ni kupitia idara ya haki na amani na uadilifu wa uumbaji, CPT ilialikwa kutoa maoni yake juu ya tume ya haki jinai. Tano, idara ya elimu TEC wameomba CPT kusaidia kutoa maoni juu ya andiko la sheria ya elimu Tanzania, kazi ambayo inaendelea, na ndio maana tumekuwa tunaomba walimu tushirikiane katika kuikamilisha wazo hili. Sita, CPT kwa niaba ya TEC walipata fursa kutoa maoni ya kanisa kwa tume ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Maoni hayo yalipokelewa vizuri na wajumbe wa tume, na wajumbe wa tume waliahidi kuyazingatia wakati wa uandaaji wa dira hiyo. Saba, ushirikiano na ICMIC. CPT imeendelea kushirikiana na ICMIC na hasa katika majimbo ya Mbeya na Dodoma ambako ICMIC wanasaidia shughuli za uhifadhi wa mazingira. Katika ushirikiano huo, mratibu wa ICMIC alitembelea ofisi za CPT Taifa ambapo alishirikishwa shughuli mbalimbali zifanywazo na CPT. VETA, ufadhili wa vijana kupitia mfuko wa kusaidia vijana kupitia elimu kupata elimu ya VETA unaendelea vizuri. Kwa mwaka huu jumla ya vijana 8 wamesaidiwa. Vijana waliosaidiwa ni kutoka jimbo la Dar es Salaam vijana 2, Mtwara vijana 4, Same kijana 1 na Bunda kijana 1. Ikumbukwe huu ni mfuko ulioanzishwa kwa lengo la kuwasaidia vijana wenye uhitaji wanaotoka familia zenye mazingira magumu kiuchumi, ambao ili kupata uwezeshwaji huo sharti kutambuliwa na viongozi wa CPT kisha kuthibitishwa uhitaji wao na paroko wa sehemu husika au parokia husika. Miradi. Mashamba ya miti ya Isagwa, Jimbo Katoliki la Iringa. Hali ya ukuaji wa miti katika mashamba yetu ni nzuri. Kazi ya kulima mkuza na kufungulia miti inaendelea kufanyika mwaka hadi mwaka. Ziara za kutembelea mashamba hayo zinafanyika mara kwa mara. Ziara hizi pamoja na ukaguzi wa mashamba zinalenga pia kuimarisha mahusiano baina ya uongozi wa CPT Taifa, Jimbo la Iringa kupitia parokia ya Ilula na kipekee waamini wa kigango cha Isagwa ambao ndio wasimamizi na wafanyakazi katika mashamba hayo. Shamba la Mlandizi. Shamba letu la Mlandizi linaendelea vizuri pia.
Kwa sasa shughuli zinazoendelea huko ni ufugaji wa kuku na kilimo kwa matumizi ya kawaida kwa msimamizi wa shamba hilo. Mpango wa kupima ili kupata hati miliki bado haujafanikiwa. Matarajio ni kuendelea na zoezi hilo mwakani. Mafanikio tuliyoyapata: moja, kufanya ziara katika majimbo mbalimbali na kufanikiwa kuanzisha na kuimarisha utume wa CPT katika majimbo hayo. Pili, kushiriki kamilifu kwenye mchakato wa maandalizi ya Dira 2050. Mpango ni kuendelea kutafuta namna bora ya kufanyia kazi utekelezaji wa maoni yetu, hususan pendekezo la mpango wa maendeleo kuanzia chini kwenda juu. Tatu, kuendeleza utoaji wa huduma za ushauri wa kisheria ikiwa ni pamoja na utoaji wa ushauri nasaha. Huduma hii ni mpya ambayo kwa sasa inatolewa kwenye parokia ya Manzese, Ubungo, Msewe, Tandale na Mburahati. Nne, kushiriki vikao na mikutano na kuendeleza mahusiano na wanataaluma wa nchi nyingine hususan kupitia ICMIC. Tano, kushiriki na kupata fursa kutoa mada kwenye mkutano wa Baraza la Maaskofu, kutoa maoni kwenye mchakato wa Tume ya Haki Jinai. Na sita, kuimarisha mahusiano na vyama mbalimbali vya kitume, vijana hususan TMCS na VIWAWA wakipewa kipaumbele, pia wazee na wastaafu. Na saba, kuendelea kuhudumia mashamba yetu ikiwa ni pamoja na kuendelea na mchakato wa kupima mashamba hayo ili yaweze kuwa rasmi. Changamoto: moja, ugumu wa kuishi maisha ya ushuhuda na hata katika maeneo ya kazi. Ushiriki mdogo wa vijana na wanawake kwenye utume wa CPT. Pili, utoaji wa ada ya wanachama kwa mtu mmoja mmoja na hata ngazi ya majimbo bado ni changamoto. Ni wakati sasa wa kuwajibika. Tatu, ucheleweshaji wa ripoti na wakati mwingine kutotoa ripoti kwa baadhi ya majimbo, hali inayopelekea kamati ya taifa kutojua nini kinaendelea majimboni. Na nne, ukosefu wa miradi au vyanzo imara vya mapato kwa ajili ya shughuli za utume. Hitimisho. Katika hatua hii ya kuhitimisha ripoti hii, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote aliyotuwezesha na kutujalia kwa mwaka huu. Mafanikio tuliyoyapata kwa mwaka huu yanaonesha wazi uwepo wake kupitia watu wake, kwani wenyewe tusingeweza. Na changamoto zilizotajwa kwenye ripoti za majimbo na zilizobainishwa na ripoti hii nazo pia zinaonesha na kutoa mwaliko kwetu sote kushirikiana katika kuzikabili na hatimaye utume usonge mbele. Aidha, tunatoa shukrani za dhati kwa kila mmoja aliyeshiriki kwa namna moja ama nyingine kufanikisha utekelezaji wa yote yaliyofanyika kwa mwaka huu. Kupitia mkutano huu wa kitaifa, tunaomba ushirikiano zaidi na hasa katika kutekeleza maazimio ya mkutano huu ambao tumefanya. Kipekee tunatoa mwaliko kwa washiriki kikamilifu kwa kushiriki kikamilifu kwenye matukio yote ya kitaifa yaliyoko mbele yetu na hasa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwakani 2025. Hapa ni kwa kujipima jinsi tulivyofanya kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa na kuona tumefanikiwa wapi na tumekwama wapi. Kwa hivyo tumekwama sana, tunapaswa tufanye mabadiliko, tuingie vizuri kule. Hapa ni muhimu kukumbuka kwamba tunahitaji siasa adilifu kwa maendeleo ya taifa letu na ya wananchi. Hapa sote tunaalikwa kushiriki vyema, ikiwa ni pamoja na kushiriki kugombea nafasi za uongozi na kupiga kura. Tusiwe wapiga kura tu, twende tukagombee hata kama kura hazitoshi. Pia ni lazima kutambua kuwa huu ni wajibu wetu sote, na hivyo inabidi kuwa mstari wa mbele kupanga na kushiriki mipango ya kujiletea maendeleo kupitia uwanja wa siasa. Daima sharti kujiepusha na vitendo vya rushwa na uvunjifu wa amani kwa namna yoyote ile. Na tukumbuke, chachu ya Injili katika siasa itawekwa na sisi wafuasi wa Kristo. Hivyo tuendelee kujibidisha bila kukata tamaa. Na tukumbuke, siasa ndiyo maisha yetu, siasa ndiyo chakula chetu, ndiyo dawa yetu, ndiyo matibabu yetu, ndiyo shule yetu. Yoyote tunayoyafanya, yoyote tunayoyapata ni kupitia siasa. Hivyo tuwe na wajibu wa kuijenga.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
CPT.
Mungu kwanza.
Ni kwa niaba ya kamati ya taifa naomba kuwasilisha ripoti yetu.